Tumeita Pamba Day. Itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8. Mwanza nzima tunatarajia itakuwa ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ikiwa imevaa jezi na ikiwa na bashasha ya kila aina, kuhakikisha tunaizindua timu yetu na tunaitangaza timu yetu na tunasherehekea kwa pamoja ile siku inaitwa Pamba Day.
Mpaka sasa hivi sisi katika Magu tunao wanachama 25, na pia kama slogan yetu ya kutenda, tumekwisha andaa usafiri wa basi ya kupeleka washabiki tarehe 10, na tiketi tumeendelea kuziuza, na sasa hivi tumeshauza zaidi ya tiketi 15 za 3,000. Kwa hiyo sisi tuko tawi bora kuliko matawi yote ya mkoa wa Mwanza.
Lengo la kuja hapa Magu kwanza ni kuongeza mashabiki wa timu ya Pamba, na kwa hilo tumepokelewa vizuri. Tumekuwa na uzinduzi wa tawi jipya la Pamba, lakini pia tumeendelea kuuza tiketi kwa ajili ya Pamba Day, ambapo kwa kweli wananchi wametupokea kwa wingi, na wengine kwa kuwa ndio mara ya kwanza kusikia, wengine wameahidi kuja kuzichukua, wengine wameacha namba za simu ili kwamba waendelee kuja kuisupport timu yao.
Niwaombe tena wananchi wa Mwanza, Pamba ni timu sio ya jiji la Mwanza tu au Pamba Jiji tu, ni timu ya mkoa. Niziombe wilaya zote, halmashauri zote za mkoa wa Mwanza, halmashauri 8 kwa pamoja tuichangie Pamba, tuishangilie Pamba, tuipende Pamba. Kama sisi kauli yetu tunavyosema Magu, Magu kusema na kutenda, na kweli tunasema na tunatenda. Leo hii tumezindua tawi hapa wilayani Magu, lakini ndani ya wiki ijayo kati ya Jumatano au Alhamisi tutazindua tena tawi katika mji wetu wa Kisesa. Kwa hiyo na imani Kisesa watatoka watu wengi sana ambao wataenda kuishangilia Pamba. Kama halmashauri ya wilaya ya Magu tumeandaa usafiri kwa ajili ya kwenda kuishangilia Pamba siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 8 2024.
Tunaomba vijana wote tukajitoe tarehe 10 katika uwanja wa CCM Kirumba. Utakuta matamasha mbalimbali, atakuwepo Harmonize, tutakuwepo na sisi pia wanachama. Naombeni sana vijana wetu, kama mimi mwanachama namba 1 wa Pamba mpaka saizi nimeshajitoa, Pamba mbele, wengine nyuma.